Mao vipi mwananchi? Kikosi chako cha Young Africans alfajiri hii ya Disemba 22, tuko hapa kwenye uwanja wa ndege wa Julius Kambarage tukianza safari yetu kuelekea Dodoma ambako mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora United utapigwa pale kwenye uwanja wa Jamhuri siku ya Jumamosi. Kikosi chote kiko hapa, wachezaji wote ambao wapo kwenye ratiba ya mchezo huu wako hapa kwa ajili ya kujiandaa na safari hii, na tunaamini inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakuwa na safari nzuri ambayo tutafika salama pale Dodoma na tutakuwa na maandalizi mazuri kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans. Mwaka 2023 umekuwa mwaka wa kihistoria zaidi kwenye klabu yetu. Mafanikio mengi ambayo tumeyapata kwenye mwaka 2023 hatukuwahi kuyapata kwenye miaka iliyopita huko nyuma. Hasa hatutamani na hatupendi kuufunga mwaka 2023 kwa simanzi. Nataka tuufunge kwa kishindo mwaka 2023 kama ambavyo tuliufungua mwaka huu. Na tuna ufungaji wa kishindo ni wa kupata matokeo mazuri kwenye mechi zinazofuatia. Tuna mechi hapa dhidi ya Tabora United, tuna mechi dhidi ya Kagera Sugar, tuna mechi dhidi ya Mashujaa, lakini pia tuna mechi ya kwanza ya Kombe la Mapinduzi ambayo itapigwa siku ya mwisho ya mwaka huu na itakuwa ni mechi yetu ya mwisho pia ya mwaka huu wa 2023, ikiwa ni mechi yetu ya kwanza ya Kombe la Mapinduzi. Yote hayo mafanikio ambayo tunatafuta kwa michezo minne yanatokana na dua ambayo wewe mwanachama na mshabiki wa Young Africans unaiomba, lakini pia support kubwa ambayo umekuwa ukiitoa kwenye klabu yetu kwa kuja kwenye viwanja ambavyo Young Africans imekuwa ikienda kucheza. Jumamosi tutakuwa tuko Jamhuri pale Dodoma. Nizungumze na wewe mwanachama ambaye utasafiri kutoka Dar es Salaam au mikoa jirani kuja pale Dodoma, hakikisha mnazungumza vizuri na dereva, mnakuwa na safari salama ambayo haitakuwa na shida yoyote, ili mfike salama muweze kuja kuishangilia timu yenu. Na nyinyi wanachama ambao mko pale Dodoma, mashabiki wa Young Africans, tunawategemea kwa wingi siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Jamhuri kuhakikisha mnakuja kuisupport timu yetu.